Juzi nilikuletea story ya platform ya LBL ambayo iliingia kwenye mtafaruku mkubwa na mamlaka mbalimbali za serikali ikiwemo BOT na kudai kwamba platform hiyo haina kibali cha kuendesha shughuli zake ambazo ilikuwa inaziendesha. Platform ya LBL inatambulika kwa kutoa masuala ya mikopo, lakini pia kuwekeza mtandaoni. Kama kwa mfano unawekeza labda 50,000 unapata labda kwa siku shilingi ngapi. Yani kuna activities ambazo unakuwa unazifanya kwenye platform hiyo ya LBL na baadaye unapatiwa pesa ambayo pengine ni faida kwa kile ambacho umekiwekeza. Ilikuwa inaenda vizuri, of course. Nimezungumza na baadhi ya watu ambao walikuwa wakiperform hizo biashara kwenye mtandao, wameniambia kwamba ilikuwa inaenda vizuri na hakukuwa na dalili zozote za kitapeli, lakini wameshangaa tu kwamba kulikuwa kuna mwingiliano kwenye serikali na kuona kwamba hii inaweza ikawa inatapeli watu na vitu vingine, kwa sababu ilikuwa inalipa fedha nyingi sana, kwa sababu unalipa fedha kwa kucomment ama kuangalia video fupi za movie, umeona. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo serikali iliona kwamba huko kunakoendea mbeleni kutakuwa na viashiria vya masuala ya kitapeli, kwa sababu zimekuwepo platforms nyingi ambazo zinafanya hizi shughuli na mwisho wake ulikuwa ni mbaya. Ilikuwepo Kalinda, iliweza kuuliza watu sana, watu waliwekeza mamilioni ya shilingi na nini, lakini wengi wao wakiwa ni wafanyakazi wakubwa serikalini, wafanyakazi wakubwa kwenye taasisi makubwa makubwa haya mabenki manini, lakini pia wastaafu. Yani ilikomba watu ambao wana hadhi zao, wasomi, vijana wa mavyuoni walikombwa sana. Sijajua ni kwa nini vijana wanapenda sana kujiingiza kwenye hizi mambo, lakini nafikiri tu ni the way ambavyo maisha yanawashape, kwa sababu wako busy na nini. Mtu akiona ngoja niwekeze tu 200,000 yangu hapa, nikipata 5,000 kwa siku itakuwa ni vizuri zaidi. Na mtu anapewa tamaa kwamba nikiwekeza zaidi napata zaidi, nikiwekeza 500,000 sina 40 napata sijui nini. Kwa hiyo mtu unakuta anaingia mkenge. Kwa hiyo LBL hatimaye kwa sasa hivi LBL imefungwa, na juzi nilikuwa napewa taarifa kwamba account zilikuwa deactivated, kwa sababu wanaambiwa ili kuactivate account yako inabidi ulipie gharama ya kuactivate account, ambazo nilitumiwa list ya hizo gharama. Nitakupostia hapo kwenye posti ili uweze kuona ni namna gani ambavyo michezo inakuwa. Kwa hiyo dalili zilionekana mapema kwa sababu viongozi mbalimbali waliweza kukamatwa kufuatia kushiriki katika biashara hiyo. Tumeona kule Morogoro, tumeona Mbeya, tumeona pia Kagera na kwingineko pia wameweza kukamatwa ili kuona namna gani ambavyo wanaweza kunusuru jamii na hili jambo. Lakini fedha zilizopotea ni nyingi. Je, watu watarudishiwa fedha zao au ni vipi? Au hizo pesa zitaenda serikalini? Yani bado pia maswali yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo watu wengi wana fedha zao kule walikuwa wanaendelea kujiunga, wengine walikuwa wanaendelea kuwekeza zaidi, kwa sababu unakuta mtu ameshavuna faida lakini anaweka mzigo mara mbili zaidi, umeona, ili aendelee kupata faida. Kwa hiyo na wengine walikuwa wanashawishi watu na nini. Kwa hiyo ndio hivyo yameshatokea Kalinda. Kuna kitu kilikuwa kinaitwa Pama Fund, kuna kitu kilikuwa kinaitwa QNet. Yaani unajua kuna some sort of utapeli unaendelea, lakini bila wewe mwenyewe kufahamu, kwa sababu mwisho wa siku kama kilichotokea kwenye Pama Fund, system ilizima, ilivyozima ikakaa masaa machache tu ikarudi. Umeona? Wakaanza kusema bwana ilikuwa sijui ni mtandao sijui nini, lakini baadaye ikazima mazima, ilipozima ikazima tu mazima. Kwa hiyo hizi mambo zinakuwaga hivyo, yani mwanzoni unakuwa unanogezwa, unapewa vijihela nini nini nini, mkishajiunga tu, mkishachanganya tu mzigo wanaotaka watu kwenda kule, mzigo unafungwa na vitu vingine. Kwa hiyo kama hivi juzi kulikuwa kuna kila dalili kwamba serikali itafunga hizi mambo, lakini watu bado walikuwa wanatoa hela ku activate account, just imagine. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo watu fikra zimekuwa ni zinaminywa sana, sijajua ni kwa nini.
Wewe una maoni gani? Una mhanga ambaye ametapeliwa au kuna ushuhuda wote unataka kutoa? Tuambie hapo kwenye sehemu ya comment.